Wastahili wewe Bwana.
45 mstari wa kwanza mpaka 4. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka 4. Tunapozungumza hivyo nini? Mungu anaposema atakushika mkono, yaani unapofundishwa neno, unapoliamini, unapoliitikia, unapoanza kutembea nalo, unapoanza kutembea kama Mungu ambavyo ameagiza, unapotembea Mungu anasema yeye atakushika mkono. Yaani unapotembea uwepo wake utatembea na yeye, utatembea na wewe. Haleluya. Kama vile alivyokuwa anaongoza kanisa la jangwani, mchana alitembea katika wingu, alafu na usiku alikuwa anatembea katika nguzo ya moto. Kwa hiyo kwamba hutakuwa peke yako unapotii kutenda kwa imani kama Mungu alivyokuagiza katika neno, hutakuwa peke yako, utakuwa pamoja na Mungu. Haleluya. Tii neno, utakuwa pamoja na Mungu. Hautakuwa peke yako, utakuwa pamoja na Mungu. Mungu anapokuagiza jambo, unaposoma neno, unapofundishwa neno, unapoliamini, unapoliitikia, Mungu anatembea na wewe katika neno hilo uliloliamini. Mungu anakuwa na wewe katika lile neno alilokuagiza. Mungu anakuwa na wewe katika ule ujumbe aliyekutuma. Mungu anakuwa na wewe katika ujumbe ambalo Mungu amemtuma mtumishi wake akasema. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka uelewe na ukubali kwamba Mungu anasema hapa, Mungu atakushika mkono na kukuvusha. Kwa hiyo amini kwamba Mungu akisema atakuvusha, atakuvusha.
Amen.
Wakati mwingine wengine wamekwama miaka nenda rudi, miaka 5, miaka 10, walitumia nguvu zao, akili zao, marafiki zao, wakafikia ukomo. Mungu akisema atakuvusha, mahali nguvu zako zilipoishia, yeye ataanzia pale kwenda na wewe mbele. Haleluya. Mahali uwezo wako wa kibinadamu, mahali uwezo wa wanadamu umeishia, mahali madaktari wameishia, mahali uwezo wako wa kifedha umeishia, mahali ambapo akili zako zimeishia, wakati ujanja wako umeishia, mahali ambapo umefika, uwezo wa mwanadamu umefikia hapo mwisho. Wanadamu wengine wanasemaga hapo tumemwachia Mungu. Ukisema hapo tumemwachia Mungu, yes, amini hapa Mungu ana nafasi yake. Sio wazungumze tu maneno matupu, no. Amini kwamba hapa Mungu ananiwezesha kuvuka. Ndio tunasema ina faida sana mtu aliyefundishwa neno akashikamana na neno, mtu aliyefundishwa neno akaliamini, mtu aliyefundishwa neno akaliitikia, akashikamana na neno. Kuna wakati unapofika fedha yako haikusaidii, akili yako haikusaidii, rafiki yako haikusaidii. Kuna mahali mwanadamu hapiti, kuna eneo lingine mwanadamu hapiti, kuna eneo lingine mwanadamu sasa misaada yao imekoma. Fedha ziko hapo, chakula kiko hapo, wenye nguvu wako pale, wenye vyeo wako pale, lakini hawakusaidii, hawakusaidii. Wanasema bwana, basi daktari amesema nimetumia uwezo wangu, sasa ni mwisho. Wengine wanasema tumetumia fedha zetu, sasa ni mwisho. Lakini mtu mwenye akiba ya neno, haleluya, mtu mwenye akiba ya neno, ndio faida ya kufundishwa. Una akiba ya neno ndani yako. Mungu atatumia lile neno ambalo umefundishwa na Bishop Ngoy Ngoy kwamba Mungu atanivusha. Kwa hiyo katika hali yoyote ambayo umekwama, leo nakwambia Mungu anaweza kukuvusha.
Amen.
Iwe kiafya, Mungu anaweza kukuvusha.
Amen.
Iwe kiuchumi, Mungu anaweza kukuvusha.
Amen.
Iwe katika ndoa yako, Mungu anaweza kukuvusha. Iwe katika vita kali, Mungu anaweza kukuvusha. Iwe katika hali ambayo maisha yako yametindikiwa, Mungu anaweza kukuvusha. Sasa hili neno litafanya kazi ndani ya moyo wako kwa sababu umesikia ujumbe huu na neno liko ndani yako, umeshasikia, umeliamini, unalitumia sasa kama silaha, unalitumia likiwa ndani ya moyo wako kama silaha. Ninaamini hata sasa Mungu anaweza kunisaidia katika vitu, anaweza kunisaidia. Kuna wakati utake usitake, wanadamu wanaweza wakawa mbali na wewe, lakini je, wakiwa mbali na wewe hakuna msaada ambao unaweza ukatoka popote? Upo. Mungu yupo ndani yako.
Amen.
Yupo mtu mmoja aliwahi kunishuhudia, aliwahi kuponywa kiajabu sana. Mtu mmoja aliwahi kwenda hospitali kushuhudia, kama nilivyowapa maji yao kuwabariki, Kuwapa hongera walioweka bidii kuhudhuria siku 5. Kijana akaenda hospitali akagawa machungwa yake siku ya Jumapili baada ya ibada. Akagawa machungwa kwa wagonjwa, kwa wagonjwa. Baada ya kumaliza kugawa matunda, akasimama katikati ya wodi akasema neno la Mungu kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali, mahali hapo ulipolala wayamkini madaktari wameshindwa, dawa zimeshindikana kukusaidia, lakini Mungu anakupenda, Mungu atakusaidia. Nataka nikuombee, Mungu atakuponya. Hasa wakati nasikiliza ujumbe huu, kijana alisema ujumbe huu mchana. Baada ya kusema ujumbe huu, nataka nikuombee, akaomba, na walikuwa wanasikiliza wamejifunika mashuka yao. Akaondoka, wengine wana gripu. Akamaliza kuongea, akaomba, Mungu asaidie kila moja, nguse, waponye katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Mtu mmoja alikaa wodini siku nyingi, alikuwa kitanda cha mwisho. Akasema usiku akasikia sauti inamwambia nyanyuka. Alikaa siku nyingi na ndugu zake waliachaga hata kwenda kumsalimia. Wanasubiri kwamba waambiwe ndugu yenu amekufa, njoo. Wameachaga ndugu zake simu wodini kwamba ikitokea amesha kufa wakati wote tupigieni tuje kumchukua tukazike. Kwa hiyo akaachwa wodini, analishagwa uji hospitali, chakula cha hospitali. Ndugu zake wameacha kwendaga kumwangalia. Mwingine akipitia baada ya wiki anajua anavyoendelea, au anaulizia kwa nesi, wala haendi huko kitandani kwa mgonjwa. Lakini lile neno alilolisikia kijana akishuhudia mchana, alienda kuwagawia machungwa akashuhudia. Ujue kwamba ukisikia neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu kweli. Ukisikia neno la Mungu li hai, li hai kweli. Ukisikia Mungu anatenda kazi na watumishi na anatenda kazi na watumishi kweli. Alivyomtumia yule kijana mshuhudiaji mchana, lile neno lilikamata watu mchana, likaendelea kufanya kazi usiku. Yule mtu kamsikia yule kijana anamwambia Mungu ameshakuponya. Anasikia sauti kama yule kijana, lakini kijana yupo, ni usiku. Mungu ameshakuponya, inuka. Umeshaongea mchana, Mungu ameshakuponya, inuka. Hasa nasikia inuka, akanyanyuka. Miguu yake akakanyaga chini kutoka kitandani. Tembea. Nasikia tu sauti inamwambia tembea. Akanyanyuka, akatembea, akasogeza mguu wa kwanza, wa pili. Akatembea, akatembea katikati ya wodi. Kapita huko. Mlango wa kutokea wodini usiku. Ha, nesi kashtuka aliyokuwa kwenye chumba, vyumba vyao, manesi na madaktari ndio vinakaga pembeni ya wodi. Wakati anatoka, nani huyu? Alipotoka mlango ukajirudishia. Ni nani kuangalia ndani, wagonjwa wamefunika vitanda vyao, wamejifunika, wako vizuri. Hasa kile cha mwisho, sababu wamezoea kumwona kila siku, hakuwa hata na time ya kumwangalia. Ndio nasema kuna wakati unaweza ukasahaulika na ukatupwa na wanadamu, lakini Mungu hatupi mtu. Mungu hatupi mtu. Akakutumia msaada kwa njia yoyote ile.
Amen.
Sasa nesi akarudi kukaa. Yule mtu katembea ghafla. Nesi akamwona anatembea wa wodi nyingine. Huyu nani anatembea usiku huu? Akatoka kaangalia, akaenda kamkamata. Amejifunga lishuka la hospitali. Unaenda wapi? Wewe ni nani? Umetokea wodi gani? Akamwambia nimetokea hapa. Kwenda akakuta kweli mlango una wazi kidogo. Akasukuma akagonga kwa mlango, akakuta nesi amelala. Mbona mgonjwa wako ametoka? Na kuangalia mbona wako wote? Nilisikia kama mtu anatoka. Mbona wako wote? Kuangalia huyu sio huyu mgonjwa sio wodi wako. My God, huyu mgonjwa amekaa siku nyingi hapo hospitali, ameinukaje? Huwa anainuliwa na watu, huwa hainuki peke yake. Hata chooni tunampeleka, hata kumwogesha tunamwogesha, uji tunamnywesha. Lakini haleluya, Mungu huvusha watu, Mungu huvusha watu, Mungu huponya watu. Wanadamu wanaweza kukusahau, wanaweza kukusahau na wakatangaza na mazishi yako, lakini kama bado una hema, your miracle is here. Haleluya. Your miracle is there. Receive your miracle. Hallelujah. Usiseme mwisho kama bado na hema. Muujiza wako upo.
Amen.
Muujiza wako upo.
Amen.
Muujiza wako, hili ndilo natakiwa mwanadamu atambue.
Amen.
Mwanadamu yeyote mwenye mwili atambue.
Amen.
Binadamu yeyote anatakiwa atambue.
Amen.
Wengi wameuza imani zao vibaya. Wengi wamechanganyikiwa duniani, wamekosa mwelekeo kwa kukosa uhalisia wa kile ambacho Mungu anataka. Kile ambacho Mungu anataka mwanadamu, kubaliana na neno, amini neno, yeye Tembea katika neno, hutenda kazi kupitia neno. Haleluya! Hutumia watumishi wake, heshimu watumishi wake, heshimu manabii wake. Akasema, tukasoma katika Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20 kwamba Mungu akasema kwamba amini neno lake utathibitika, amini manabii wake utafanikiwa, amini neno lake utathibitika, amini manabii wake utafanikiwa, amini neno lake utathibitika, amini manabii wake utafanikiwa. Kama huamini neno, kama huamini watumishi wa Mungu, maisha yako yakoje? Umesimamia wapi? Si rudi kwenye msingi wa neno, rudi kwenye msingi ambaye Mungu ameweka. Haleluya, ili asaidie maisha yako. Kwa hiyo yule mgonjwa, nesi akamwangalia, sema ni ajabu, huyu amekaa usiku ule. Habari zikapishana wodi nzima, watu wodi zote hospitali wakakimbilia kuja kushuhudia muujiza. Nini? Ongea baba, inakuaje? Akasema nilikuwa nimelala nikasikia sauti inaongea kama yule kijana alikuwa anagawa machungwa mchana hapa wodini. Anasema inuka, Mungu ameshakuponya, inuka. Nikanyanyuka, nikakaa. Nilipokaa naambiwa tembea, Mungu ameshakuponya. Tembea, Mungu amesha. Sauti kama yule kijana aliyeshuhudia mchana wodini akagawa machungwa. Anasema hata chungwa lenyewe sijala bado liko kwenye kabati. Glory, hallelujah, glory, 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 glory. Mungu anaweza. Mungu anaweza kufanya vitu. Hata chungwa lenyewe bado sijala liko kwenye kabati ya hospitali. Akatembea yule kijana, kesho yake akaruhusiwa mchana wala si asubuhi, akamwacha kwanza watu wamwangalie. Kwa hiyo unaweza kwenda, ngoja ndugu, unajua nyumbani kwenu? Mimi najua. Unaweza kwenda? Ndio, unaweza kwenda. Wakaanza kumpa vizawadi, kaanza kumpa zawadi. Nesi kamsindikiza mpaka kwenye gari, akaenda akapanda basi la kwenda kwao. Wanasubiri wapigiwe simu wakachukua maiti, lakini mtu akaenda anatembea, mtu akaenda anatembea, mtu akaenda anatembea. Haleluya! Wametangaza mazishi wako, wamesema hutafanikiwa, wamezika maisha yako, jina lako. Hutakao inuke kiroho unainuka, hutakao inuke kihuduma unainuka, hutakao inuke kiuchumi unainuka, hutakao inuke katika biashara yako unainuka, hutakao pone unapona, hutakao pata mtoto unapata, hutakao olewe unaolewa, hutakao usome unasoma, hutakao pata kazi unapata kazi, hutakao uvuke unavuka. Haleluya! Kuna wakati Mungu hushika mtu mkono kama alivyomshika yule mgonjwa hospitali, kwa sauti ya kijana alienda kugawa machungwa mchana. Na kwa sauti hii unavyosikia popote duniani, Mungu anakutoa. Kwa sauti hii unatoka, kwa sauti hii, kwa mahali popote ulipokwama unatoka. Mungu anakushika mkono kwa ujumbe huu, unatoka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kwamba tusinung'unikiane. Ukianza kusema unanung'unika kwamba huyu ni ajenti, yule sijui yuko vile. Baba alisema ya kwamba kuliko unung'unike, nyenyekea mbele za Mungu, muombee ili katika safari yetu ya mbinguni tuende sote pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi ila kwa siku ya leo nimependa kuzungumzia hayo. Haleluya! Haleluya! Shalom kanisa. Naamini ya kwamba leo tunavuka wote kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu amenipa neema na kibali kuhudhuria semina hii. Yaani namshukuru Mungu sana, si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema ya Mungu. Nimejifunza mambo mengi ambayo mengine nilikuwa naona ni kitu cha kawaida tu. Swala ambalo limenigusa sana moyo wangu na nilikuwa na baba alisema ni dhambi kubwa. Narudia kama mtumishi alivyosema, kunung'unika. Unaweza ukawa umekaa ukanung'unika tu kitu kidogo tu, yani wewe unanua kunung'unika tu na ikawa ni mbegu katika moyo wako. Na baba amesema kile unachopanda ndicho utakachovuna. Umepanda manung'uniko, hautaona kitu kizuri kwako. Kila kitu utakachokiona kwako kitakuwa kibaya. Hata nguo uliyovaa utanung'unika, hii nguo yangu niliyovaa ni mbaya. Hata nyumbani kwako utasema hapa nyumbani kwangu. Yani nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana kwamba tujitoe huko kwenye manung'uniko. Hata kwa watoto wetu. Unaweza mtoto akafanya kitu. Nilijifunza kitu kimoja jana baba alipotufundisha lile somo la manung'uniko. Mtoto wangu alikuja akiwa mchafu sana, amesimama hapa. Nikaanza kunung'unika. Mbona nimefundishwa kunung'unika ni vibaya sasa hivi? Kwa nini umechafuka? Kwa nini umekuwa hivi? Pia Ni manunguniko, kwa sababu asingechafuka. Nikasema mbona mtoto wangu hachafuki? Tayari ni manunguniko. Umeona eh? Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Yaani vingi, sijui hata nisemaje. Namshukuru Mungu. Kila mtu angehudhuria angepata kitu. Lakini kingine nataka kusema, tukisikia kuna semina, yaani mtu jitahidi, tusifanye mazoea kusema si kama tu ile iliyopita. Kweli tuliohudhuria semina hii tumepata kitu kipi ambacho mimi naamini kinakwenda kunivusha, na mtaniona, niangalieni hivi hivi, nipigeni na picha kabisa. Mtakwenda kuniona nikiwa tofauti na jinsi nilivyo kupitia semina hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuhudhuria semina hii. Nimejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa nimejifunza kwamba tunatakiwa Mungu anatumia vitu viwili, anatumia neno lake na anatumia watumishi wake. Anasema ulituma neno lake ili kutuponya. Maana yake ukiwa na neno la Mungu ndani yako utaweza kumsikia Mungu, kwa sababu anasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu ndani yako hata imani yako inakuwa. Lakini pia kitu kingine nimejifunza kutokunung'unika, manunguniko. Manunguniko ni dhambi mbaya sana ambayo inakufanya inakuondolea uwepo wa Mungu katika maisha yako, ambayo inakutenga mbali na Mungu. Kwa hivyo kanisa, tujifunze tusiwe watu wa kunungunika. Alafu kitu kingine, unapopita kwenye wakati mgumu, hebu tulia, alafu ujaribu uangalie watu wa kuwashirikisha mambo yako. Sio wenyewe wakina mama mnasemaga na shoga yangu, wewe ndio unavunja ndoa yako mwenyewe, kwa sababu hata serikali ina siri. Ndio maana wabunge wakiapishwa wanasema kwa namna yote nitailinda na kuitetea, sitatoa siri za nini? Za serikali. Kwa nini wewe unatoa siri za ndoa yako nje? Unajiangamiza mwenyewe. Kwa hivyo tuwe na siri ya mambo yetu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu nimepata neema na kibali kuhudhuria semina hii, semina ya kuvushwa. Amen. Tumejifunza mambo mengi mazuri ambayo yametutoa sehemu kwenda sehemu nyingine. Amen. Habari ambayo ilinigusa sana mimi ni kwa habari ya manunguniko. Nimejua kwamba katika manunguniko tunajilaani sisi wenyewe, katika manunguniko tunajisogeza mbali na Mungu. Manunguniko hayo hayo yanasababisha tunaona ndugu zetu au marafiki zetu ni maadui. Manunguniko hayo hayo yanatusababisha ndani ya kanisa hatuna mshikamano mzuri. Tunamnyoshea kidole, huyu ni agenti, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa hiyo tumejifunza kwa habari hiyo ya manunguniko. Lakini pia vitu viwili ambavyo nilikuwa sivifahamu kiundani. Vitu viwili hivi ni muhimu sana kuvizingatia. Mungu ametuma vitu viwili duniani ili wanadamu wapate msaada. Alituma neno lake na mtumishi wake. Lakini watu wengi tumekuwa tukiwalaani watumishi wa Mungu, tukiwasemea mabaya. Wanapoachilia neno tunasema neno hili tunalijua kila siku tunalisoma. Lakini huwa Mungu anamtumia mtumishi wake na neno lake. Kwa hiyo tulisikilize neno na mtumishi wake, yale maagizo mtumishi anayoachia kwetu tuyazingatie, na hakika katika hayo tutafanikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimejifunza, nimekuwepo toka tarehe 1 mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo katika semina hii. Nimejifunza kuhusu dhambi ya manunguniko. Ukiwa unanungunika, Mungu anakuweka, Mungu anakaa mbali na wewe. Dhambi ya manunguniko inakufanya unakuwa kila kitu ambacho unakiomba huwezi kupewa kwa wakati ule, kwa sababu Mungu hawezi kukaa mahali ambapo wewe unanungunika, maana muda wote utakuwa hauombi, unanungunika. Nimejifunza dhambi kubwa ya manunguniko kwa sababu mtumishi wa Mungu ametufundisha kuwa manunguniko, ukiwa unanungunika Mungu anakaa mbali na adui anakaa karibu na wewe, kwa hiyo anakutumia vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tupungiane mikono namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vigumu sana kuongea maneno ya semina ya siku 5 kwa muda wa dakika moja. Ni vigumu sana. Lakini nilitaka niongelee tu kwa ufupi kwamba ni vitu viwili hasa nitakavyoviongea vikubwa. Kwamba title kwanza ya semina ina maana maono makuu ambayo mtumishi wa Mungu alituletea. Anasema Mungu anatuvusha. Lakini kulikuwa na subtitle ambayo hiyo maana yake tuseme ni saidizi ambayo inasema usinungunike, muombe Mungu Atakuvusha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilishajifunza kikubwa sana kwamba kumbe manung'uniko ni mkakati halisi wa shetani, ni mkakati halisi wa adui kukutoa kwa Mungu wako wewe. Kwa hiyo tumejifunza kwamba unapopatwa na jambo lolote lililo baya, usikae kunung'unika. Ujue unaponung'unika ina maana ni kikao, ni mkakati halisi wa adui, ni shetani anataka akutoe kwa Mungu. Kwa hiyo usinung'unike, badala yake muombe Mungu ili akuvushe. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipekee kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii ya siku 5. Mungu amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu najua sasa hivi kwenye hizi siku 5 nilipokuwa ni tofauti na sasa hivi nilipo. Tumefundishwa masomo mengi, somo kuu la semina ni kuvushwa. Naamini Mungu amenivusha. Kikubwa ambacho kweli kimenigusa katika yote ni somo linalohusu manunguniko. Tumekuwa tukinungunika katika mambo mengi. Na katika kunungunika huko, kumbe kule kunungunika kuna tusababisha tukae mbali na Mungu na hata maombi tunayoyaomba yazuiliwe. Naona? Kwa hiyo sasa kama kanisa kweli tusinungunike, tusiwanungunikie watumishi wa Mungu. Tunapomnungunikia mtumishi wa Mungu tunajiweka mbali na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa unahudhuria kanisani sehemu mbalimbali, lakini kumbe ni kitu kidogo tu unanungunika. Kwa hiyo sasa kikubwa, hebu tujaribu kukaa chini watumishi wake tuwasikilize. Tunapoambiwa kuna semina, kuna jambo gani, hebu tuhudhurie, tuyapate yale ambayo Mungu anayashusha kupitia kwenye vinywa vya watumishi wake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mwisho na nafikiri pointi zote umezisikia. Amen. Kukuambia zote itabidi ununue CD. Haleluya. Yes, kuna kuingia gharama jamani. Siku zote ukae hapa alafu nije nikupe zote. Ingia gharama, nunua CD. Haleluya. Kwa sababu yote yameongelewa, ngoja nikupe kidogo kwamba kuna kujihesabia haki. Na kuna mahali umesimama muda mrefu kwa sababu unajihesabia haki. Hili halijatendeka kwa sababu unajua ni haki yako kutenda. Kumbe kuna wajibu wa wewe kutenda. Ubarikiwe na Bwana.